Kwanza kuna jambo jingine umesahau. Tumekwenda AFCON beach soccer.
AFCON Beach Soccer.
Pia tumekwenda kwa mara ya kwanza. Hatujawahi kushiriki. Lakini yote haya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha tukapata mafanikio hayo, lakini pia mafanikio hawezi kuja bila ushirikiano, ushirikiano wa kutekeleza yale maono yenu ambayo mnayafahamu au mmeyapanga. Maono ambayo tumeyapanga, tumeyatekeleza na tumeyafuatilia kwa karibu sana na kwa umakini, lakini ushirikishwaji wa wadau wote. Wadau wote ambao wako kwenye mpira ambao tunaona ana nafasi fulani, basi tunamshirikisha. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakuwa katika hali ya uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu uzalendo pia ni kitu kikubwa. Unaweza kukuta zamani wachezaji wacheza vizuri, lakini wanapokuja timu ya taifa hawachezi kwa bidii, lakini uzalendo. Lakini pia na motisha ambazo tunazipata kutoka serikalini, wachezaji wamepewa viwanja, umesikia tulivyo qualify AFCON, wamepewa viwanja nini. Kwa hiyo kila mmoja naye anataka mafanikio aweze kupata yale ambayo wenzao wameyapata. Lakini yote ni yote, Watanzania wao wamekuwa kitu kimoja kwa michezo mingi, ingawa kuna baadhi huwa tunaachana, timu inakuwa ya Karia au ya TFF na wachezaji na kocha, lakini sehemu kubwa ya michezo mingi tumekuwa pamoja na tumekuwa tunaenda kama kitu kimoja, lakini wamekuwa pia wanashiriki katika hatua mbalimbali za kuweza kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa.
Tumefuzu kucheza hatua makundi ya kombe la dunia chini ya Ndairagije na tunaingia CHAN finali tukiwa na Ndairagije akiwa kaimu kocha mkuu. CHAN bado mbali. Kama kiongozi mkuu wa taasisi ya TFF tutaenda CHAN na mwalimu Ndairagije au kuna utaratibu mwingine ambao mmeuweka?
Mimi ni kiongozi mkuu, lakini na kamati mbalimbali, na kamati ya ufundi na secretariat. Watapata ripoti ya michezo ambayo tumeshiriki, ambayo iko na mwalimu, kama kuna haja ya kuendelea naye au hamna. Lakini pia Ndairagije ana timu yake pia. Yote hayo ni ya kutilia maanani, lakini ni swala la haraka sana kuzungumzia hilo kwa siku kama ya leo. Mara nyingi hutakiwi ufanye maamuzi mazito ukiwa umefurahi sana, lakini pia kufanya maamuzi mazito wakati umekuwa umekasirika. Kwa hiyo nadhani hilo tuliache, itakapofika muda wake mtaambiwa.
Tumeenda AFCON, tumerudi bila points na tunaenda sasa CHAN. Tutakutana na vigogo pia vya Afrika Magharibi na Kaskazini. Labda maandalizi ya kuelekea CHAN yatakuwaje ili walau tukirudi turudi na point?
Niseme tu kwamba maandalizi yanategemea na mashindano, yatategemea na hali halisi ya wakati huo, lakini yote ni yote, sisi tumejitayarisha kwa kupata somo yale tuliojifunza, zile changamoto zilizotukuta kwenye AFCON zitatusaidia tuzibadilishe ziwe fursa kwenye CHAN. Kwa hiyo tusizungumze sana, tunawaachia benchi la ufundi itakayokuwepo wakati huo, lakini pia na sisi kama shirikisho tutahakikisha kwamba tunafanya zaidi yale ambayo yataleta ufanisi.